Ndugu zetu mnaoendelea kutufuatilia hapa kwenye channel hii ya Ukuu wa Mwaafrika, karibuni sana. Na wale mnaoipenda sana Ukraine, niwaambie basi mna habari mbaya kwa sababu ya kile ambacho mtaalam na mtata Vladimir Vladimirovich Putin ambacho ameendelea kukifanya pale Ukraine na kuifanya kazi aliyotumwa huku duniani, kwa sababu kuna watu wametumwa kuwa ni wababe huku duniani na kuonyesha nguvu. Hata wewe ukimdharau basi utajikuta ndo ile usemi unaosema mdharau mwiba basi mguu huota tende. Sasa vita vinaendelea, sio kwamba vimesimama, ila tu dunia imeelekeza macho kwenye hivi vita vinavyoendelea kati ya Israeli na Palestina, lakini bado vita kati ya Urusi na Ukraine bado vinaendelea, na vita hivi vimeendelea kuchukua sura tofauti tofauti, na hivi vita vimeendelea kuwa ni vita mbaya hasa kwa upande wa ndugu zetu hawa wa Ukraine, kwa sababu wanaendelea kufa, wanaendelea. Na hata juzi hapa tumeona Zelensky amebadilisha general ambaye maana huko huko kwenyewe kwake huko anakutana na upinzani mkubwa, upinzani mkali pia, baadhi ya makamanda ambao wanamkosoa kwa kile ambacho anakuwa anakifanya ambacho sio sahihi. Lakini ni Zelensky huyu ambaye ameamua kuyatoa maisha ya wananchi wake kafara. Ni Zelensky huyu ambaye hajali kuhusiana na wananchi wake. Ni Zelensky huyu ambaye anajali tu kuhusiana na kile ambacho anakiona, kwa sababu vita ni faida. Ndio maana juzi tunaona Marekani anajisifia kwamba kwenye mwaka uliopita amepata faida kubwa sana kwa kuuza silaha, na unajiuliza silaha hizi alikuwa anaziuzia wapi? Pasina shaka hizi silaha ndizo hizo zinazopelekwa huko Ukraine, ndizo hizo zinazopelekwa Mashariki ya Kati, ndizo hizo zinazopelekwa huko Taiwan, na ndizo hizo zinazopelekwa maeneo mbalimbali duniani. Na hata hapa tumeona hapa juzi, hata hapa kwetu hapa Afrika, Kongo huku pale Goma kuna vita vinaendelea, na vita ambavyo kiukweli sio yani si tukwambieje, lakini tunaona M23 wanaendelea kuchezea kichapo sio cha kawaida. Wakongomani wameamua sasa, awamu hii wamesema hatutaki kuonewa, na sasa tumeamua kulinda nchi yetu. Sasa M23 wanachezea kichapo sio cha kawaida. Okay, hiyo sio hoja yangu, lakini hoja yangu nirudi hapa kuwa mfumo wa ulinzi wa Ukraine umekwama kabisa katika kuzuia makombora ya Urusi. Mfumo wa ulinzi wa Ukraine umekwama kwenye kuyazuia makombora ya Urusi. Imepigwa au tuseme makombora haya yanayojulikana kama Iskander Ballistic na KH-22 cruise missiles ndio makombora ambayo Mrusi ameyatumia kumpiga nani? Kuipiga Kiev au kuipiga Ukraine. Na haya makombora ndio yamepigwa, kombora yanayojulikana kama Iskander Ballistic na KH-22 cruise missiles. Na Zelensky amekwama, yani kwa sababu hii mifumo ya ulinzi ya nini ya Ukraine imekwama kuyazuia. Na taarifa inasema Zelensky anaomba msaada kusaidiwa, maana kipigo ni kikali. Zelensky huyu ndugu yenu Myahudi wa michongo huyu anaomba msaada kusaidiwa kwa sababu sasa hii mifumo imekwama. Kwa sababu makombora ya Urusi kwa mara ya kwanza au kwa mara nyingine tena yameonyesha udhaifu mkubwa sana wa mfumo wa ulinzi wa Ukraine. Hii ambayo ni Iskander, makombora yanayojulikana kama Iskander Ballistic na hii KH underscore au KH-22 cruise missiles yameonyesha udhaifu mkubwa sana wa mfumo wa ulinzi wa Ukraine kwa sababu yameweza kuingia na yameweza kupiga na yamepiga miji mitatu ikiwemo mji mkuu wa Ukraine ambao ni Kiev. Kwa hiyo sasa huyu maana siku za nyuma hapa tunakumbuka siku za nyuma Ukraine waliweza kuzuia haya makombora haya, waliweza kuzuia hiyo Iskander ballistic na hiyo KH-22 cruise missiles inajulikana kama hivyo, waliweza kuzuia. Lakini Jumatano, tunaongelea Jumatano juzi tarehe 7, hii imeshindikana kuzuia, imeshindikana kabisa. Kwa nini imeshindikana? Kwa sababu ya Maana unajua Mrusi naye anaendelea ku develop, kwa sababu ili mfumo wa ulinzi uweze kuzuia haya makombora yanapokuja, ni lazima mfumo wa ulinzi uweze kuwa na spidi kali kuliko kombora linalopigwa. Sasa na wao wataalamu pia wakienda kule kwao, hawa Warusi wanaenda kuongeza spidi, inakuwa ni kali kuliko hiyo mifumo ya ulinzi. Sasa basi, na hata hizo siku za hapo nyuma pia, pamoja na kuwa waliweza kuzuia, lakini ni 44 kati ya 65 ndio waliweza kuyazuia. Lakini sasa hivi unaambiwa awamu hii mpaka hiyo Kiev imevamiwa kama nilivyokuambia, lakini watu watano kwenye haya mashambulizi wameweza kuaga dunia, lakini pia kumekuwa na majeruhi wengi sana sana awamu hii, kwa sababu mpaka Kiev yenyewe na yenyewe imeweza kupigwa. Ndio ile tulikuwa tunasema msimkorofishe mtu ambaye hataki ugomvi na nyinyi, lakini bado wakawa hawaelewi, bado wakawa hawasikii, bado wakawa wana underestimate Vladimir Putin, bado wakawa hawataki kujua kuwa Vladimir Putin ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo ni mambo ambayo yako namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hivyo ndivyo namna ilivyo. Sasa Zelensky anasema hawana tena mifumo ya ulinzi ya kisasa. Mifumo ya ulinzi ya kisasa hawana, ndo maana wanavamiwa na kupigwa, ndo maana wanapigwa ovyo na nani? Na Urusi. Zelensky anachokidai, anadai kuwa wana yani hawana mfumo tena mwingine, kwa sababu awamu hii unaambiwa hizi nini zote tatu, kwa sababu ilipigwa makombora matatu hayo ya nini haya ambayo nimekuambia ni Iskander ballistic, zote tatu zote zimeweza kuingia, na hii mifumo imeshindwa kuintercept, imeshindwa kuzuia haya makombora. Kwa hiyo huyu Zelensky sasa anachokidai, anadai kuwa hawana mfumo tena wa kisasa wa ulinzi. Kwa hiyo kama kawaida ya Zelensky ni omba omba kama mwanamke ambaye kazi yake ni kuombaga wanaume hela. Huyu Zelensky kazi yake ni kuomba omba kama malaya vile. Ndio maana Zelensky sasa ameomba tena, anaomba mifumo tena ya ulinzi, anaomba na silaha tena zingine zaidi kwa upande ule wa Ukraine waweze kusaidiwa na mataifa ya magharibi, hasa ikiwemo Marekani, ikiwemo na mataifa ya Ulaya. Na hawa Ulaya, unakumbuka Marekani juzi alikuwa anasema kuwa anaacha kwanza kuwasapoti hawa, kuendelea kuwasapoti hawa Wayahudi, sorry, sio Wayahudi maana hata hivyo Zelensky ni Myahudi, lakini akili yangu iko sana kule kwa Wayahudi huku kati ya vita vinavyoendelea kati ya Israeli na Palestina, kwa sababu Marekani pia huwa anawasupport. Lakini Marekani alisema anasitisha misaada kuisaidia Ukraine, kumsaidia Zelensky. Tunakumbuka Ulaya waliomba sana, wakamuomba Marekani asisitishe hiyo misaada, kwa sababu akifanya hivyo, kuisitisha hiyo misaada, kimsingi atakuwa huyu mshirika wake ambaye ni Zelensky wataweza kupigwa na watapigwa. Na wao hofu yao kubwa wanadai kuwa Zelensky akipigwa manake ni Ulaya pia itafuata, au Ulaya ndio watakaofuata, na ndio hofu kubwa ya watu wa Ulaya, ndio maana wanamuomba Marekani asisitishe. Sasa hii Ukraine imeshaanza kuvamiwa, hii Ukraine sasa hivi inawaka moto. Putin hana mchezo, awapiga kupitia hiyo Iskander ballistic, lakini pamoja na KH-22 cruise missiles amewapiga. Lakini Zelensky sasa kazi yake yeye amebaki kuomba msaada kwa hawa mabwana zake wa huko nje ili waweze kumsaidia, lakini bado mambo si mambo na bado mambo hayajaenda kama ambavyo wameyapangilia. Kwa hiyo ndugu zangu, ni taarifa ndiyo hiyo. Ukraine inawaka moto na mifumo ya ulinzi imeshindwa kufua dafu mbele ya makombora ya Urusi, mbele ya makombora ya mtata na mtaalamu Vladimir Putin. Asanteni sana.